Tume ya Uchaguzi IEBC sasa inaweka mikakati ya kuwasajili Wakenya walioko nje tayari kwa uchaguzi mkuu ujao, lakini watalazimika kusubiri hadi Machi mwaka ujao ili kushiriki katika shughuli hii.
Which is on our website and which we have shared. We are now doing the regulations. We are going to conduct voter registration and voting in a country where Kenya has got diplomatic presence, either an embassy, a mission, or a consulate. And number two, we are going to have elections in those countries where there are 3,000 Kenyans. Any country which has also 3,000 Kenyans qualifies to become a polling station.
Itakuwa awamu ya mwisho ya usajili wa wapiga kura miezi 5 kabla ya uchaguzi wenyewe, baada ya awamu za kwanza kukamilika humu nchini, suala ambalo linaibua cheche huku upande wa upinzani ukidai hii ni njama ya kubadilisha orodha ya wapiga kura. Ila IEBC inasema ina sababu zake.
It's very unfortunate that this year, when we asked for some money from government to give us money to start diaspora registration, we got zero allocation. We have been assured that next financial year we'll get enough money to start that exercise. We are now doing
IEBC inalenga wapiga kura milioni 8 wapya. Awamu ya kwanza ya usajili itaendeshwa tarehe 15 Februari hadi tarehe 15 mwezi Machi. Esther Kahumbi Makori, Citizen Nipashe.